Uji, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko mzima wa afya kabisa kama unavyoona hapa nipo katika duka la vifaa hapa na ndio ofisi yangu nyingine tena.
Bwana, jana Simba mmeponea katika tundu la sindano wenyewe wanavyosema.
Wao ndio tunasema kwa utundu la sindano kwa sababu mpira dakika 90. Dodoma Jiji walikuja wakiwa na malengo kabisa kushinda ile mechi kwa sababu ni mechi knockout. Ukipigwa uko nje. Dodoma Jiji walikuja kwa malengo ya kushinda na kuna kosa lilikuwa limefanyika kati ya Yusuf Kagoma na Clatous Chama pale kwenda kuondosha mpira. Yule jamaa kaingilia kati ule mpira akaenda kuscore goli pale. Simba kidogo walikuwa wameondoka katika uhalisia wao. Kwa sababu baada ya kufunga goli la mapema wakaa kidogo kila mchezaji amepanic. Na kuja kuangalia kama nani Clatous Chama amekosa magoli si chini ya 4 ndani ya box pale, umeelewa? Kwa sababu yote alikuwa anataka kufunga ilibidi wasawazishe. Lakini mwisho wa siku, umeelewa? Mwisho wa siku nani muda ukawa umekwenda pale, ikafika half time pale. Sasa nini kilichofanyika katika vyumba vya kubadilisha mavazi? Kocha hajafanya mambo mengi sana. Alichowaambia watulie wacheze. Akamtwist yale Chama kutoka katika namba yake namba 10 akampeka kwenye 11, Anderson Teula akaingia katikati pale. Sasa ndio kiama kilivyoanza, sababu unavyowaruhusu wale watu watatu wale. Nickson Kibabage. Hiyo ndio nakupa kodi hii hapo.
Nipe kodi mfano.
Nickson Kibabage. Anderson Teula.
Bwana.
Clatous Chama. Yani hiyo ni hatari. Yani hiyo wanafungua, yani wanafungua defense aina yote duniani na hata ikiwezekana hata benki kuu watafungua. Kwa wale watu.
Bwana, hapo hapo unasema Simba ilijitwist ikakaa sawa. Kuna ile kauli itoka Ally Kamwe alisema anacheza mechi zenu. Unahisi hata mechi ya jana waliicheza?
Wale wanacheza kila mechi. Kuna watu wako 30. Kuna siku yani nikiamua, yani siku nikiamua ndataja mpaka majina. Kuna watu kama wako 30 wanazunguluka kwa sababu ya kwenda kucheza mechi za klabu ya Simba, umeelewa?
Watu wa timu gani?
Watu wa timu nyuma mwiko kama alivyosema Ally Kamwe, kwa Ally Kamwe anasema nani? Ally Kamwe Yani Ally Kamwe kwa M serious, siko serious.
Nikajua anatania.
Na kuna vitu vingi sana anaifanya hata nyuma pazia, hata kwa wakishirikiana hata na bodi ya ligi vile vile. Tunajua, lakini kuna siku tutaweka hadharani tu. Tutaweka hadharani kwa sababu ndio yani Ally Kamwe anasema hivi.
Nani anashirikiana na bodi ya ligi?
Ndugu zetu nyuma mwiko.
Kwamba wanashirikiana na bodi ya ligi ili
Za ndani kabisa. Yani nimemegua, yani za ndani kabisa. Yani chini ya uvungu wa kitanda. Na nikana zaangalia kwenye mitandao kama zipo, sijaona haijarushwa. Kuna harusi imefanyika ya mtu fulani ambaye yuko katika bodi ya ligi, watu wa Yanga wamejazana kibao.
Bwana.
Harusi tu hiyo.
Harusi ya mtu
wa bodi ya ligi, sifahamu si mfagiaji, sifahamu sijui yani msafisha vyoo, mimi sijui. Lakini kuna harusi imefanyika tena juzi juzi hapa, nimemegewa na mtu wa karibu kabisa. Nikaa nategemea huyo mtu aliyofanyika harusi hiyo, nimeangalia kwenye mtandao kama itakuwepo tayari hapa tuwaone watu wale. Lakini haijaonekana, imeonekana nani syndicate. Kwamba hii harusi isitoke hadharani republic pale, hizi picha zipigwe tu kwa nani, kwa sababu kuna malengo. Watu wanataka ubingwa kwa nani katika njia nyingine. Ndio nimemegewa hizo hapa, lakini kuna siku nikija ndaziweka hadharani ni nani aliyofunga ndoa na wageni gani walikuwa katika harusi yao ile pale, na kuna mipango inapangwa ya mpira huu hapa. Yaani hiyo ndio chukua hiyo hapo kwa Mwaipaja OG.
Niambie.
Kwenye misiba. Kwenye harusi.
Ndio mipango inapangwa.
Simba wameondoka katika masuala hayo, hawapo.
Hawapo.
Simba ukiona viongozi wanaenda kwenye msiba, wanaenda kwenye msiba wanaondoka pale. Lakini nyuma mwiko hawa.
Wanaenda kwenye msiba kupanga mipango.
Wako wanatandika mikeka, wanalala karibu hata wiki nzima hapo hapo kwa sababu tu jambo lao liende. Hao watu wanani hawafai kwenye nani hawa.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wamesema mwaka huu mkiukosa ubingwa ama zao ama zenu.
Wataishia jela. Tena nakwambia kwa sababu yani sizungumzi yani mimi nawajua walisema hivyo kwa sababu kuna mechi ya Arusha TRA. Lazima umsifie Etienne Elajige kwa sababu yule ni kocha mkubwa. Kocha kaipa ubingwa Polisi ya Kenya. Hawajui watu, yani wanapapatika tu wanaongea vitu vya ovyo.
Kwa mechi ilikuwa ni ngumu kweli.
Mechi ilikuwa ni ngumu, lakini wanatoka kwenye media wakuja kuzungumzia oh, viongozi wamefanya hivi, sijui ilikuwa hivi, ilikuwa au kuto, yani wanatengeneza, tunawajua wanatengeneza channel ya kupata hela kwa Jayrutty Investment. Kwa Muhaya wanatengeneza channel Ya kuwa anampiga hela.
Wanatengeneza Kwani nyie Simba na Jayrutty mbona kama kuna ukakasi hapa katikati?
Hakuna ukakasi. Jayrutty Investment ni mtu ambaye kaja kuchukua nembo ya Simba, kaja kuwekeza katika nani kiti supplier. Simba amempa nembo afanye biashara, umeelewa?
Unaona kuna maneno kati ya Jayrutty na mwekezaji wake?
Hakuna maneno wala msimlishe maneno Jayrutty Investment, umeelewa? Jayrutty Investment mpaka anakuja klabu ya Simba imeshasafishwa na mwekezaji. Alafu kwa mujibu wa katiba, kwa mujibu wa katiba ya Simba na kumegea hiyo katiba ya Simba ninayo mimi yote. Serikali wamekabidhi sio katiba kwa nani bodi ya dhamini. Asubuhi mimi napigiwa simu, njoo Mwaipaya uje njoo chukua katiba. Hebu niambie kuna mtu gani ana katiba zaidi ya mimi na nani na Shabani Mpira Pesa?
Ndio mna katiba ya Simba.
Na tumepewa na nani unajua? Nyuma yani chini ya carpet.
Hapo hapo za chini ya carpet.
Sasa nakuja sasa.
Kuna chini ya carpet moja hapa nataka nikupe. Nataka unifafanulie bwana hili swala. Ni kweli bwana mdogo aliyowasumbua aliyemlambisha nyasi Kibabage anatoa unyamani?
Kwanza usiseme tu kamlambisha nyasi Kibabage. Kuna mtu alipata shida pale, yani mjui, yani kuna mtu alipata shida pale. Fullback ya pembeni anacheza nani kwa upande wa ndugu zetu?
Fullback ipi ya kushoto kulia?
Kushoto upande wa nyuma mwiko anacheza nani?
Mohamed Hussein.
Sikala na viatu akamkia Muhimbili yule pale. Mechi ya kwanza haja Arusha pale pale. Unapomzungumzia Chobwedo Mesia, sio kwamba Chobwedo Mesia ni Chobwedo ni mchezaji ambaye na ni talented. Chobwedo ni mchezaji ambaye anajituma. Yaani anaamua ni kukimbia kufuata maelekezo ya kocha Ndayiragije kwamba wewe area yako hii hapa kimbia. Nataka ushuke uchukue mpira chini tukishambulia kama beki. Kwa hiyo mimi namsifia kwa sababu ana tenki la mafuta yule jamaa. Yule jamaa anacheza kwa kujitolea kwa juhudi. Kama sisi mchezaji wetu alivyoingia mara ya kwanza kwa ni Kibu Dennis, umeelewa? Ndio tulikuwa tunamtegemea katika Simba zima, umeelewa?
Chobwedo ni kama Kibu Dennis.
Yaani Chobwedo kama ni Kibu Dennis. Yaani ni mtu ambaye ni fighter. Ni msumbufu. Sawa sawa kwa upande wa Simba unamchukua kama mtu mmoja kama Messi, yani timu zinapigwa, timu zitaendelea kufungwa na klabu ya Simba kwa sababu gani Mesia? Watu wanamuona hatari zaidi Libasse Gueye. Yule kaenda pale kuwa kama kivurugo cha Chobwedo ni kivuruge. Anavuruga mabeki wa timu pinzani.